Wanachuoni zamani walikuwa wakipewa heshima. Zamani mpaka nyakati za wazee wetu hawa wanatusimulia, ilikuwa mwalimu akitoka shamba labda anakuja zake mjini kusomesha qaum, basi kuna gari maalum, gari zile maalum wanapanda, mwalimu ule halipi, na tena pana siti yake maalum, hapo usikae bwana, yeyote anopanda gari ya abiria, lakini mtu akitaka kukaa pale anaambiwa hapo usikae, anakuja kukaa mtu fulani, anakuja mwalimu anakaa pale, anasafirishwa bighairi naulin, pasi na kutoa nauli yoyote. Wanachuoni zamani walipokuwa na wanapewa heshima zao. Siku moja wakati wa Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, kana rajulun idha nsarafa waqad saqran yughanni ila baitihi, kulikuwa kuna mtu mlevi anatoka zake huko ameshalewa mwenyewe, anaimba njia nzima, njia nzima anaimba, adauni wa aifatan adau liyaumin karihatin wathidadi thaghra. Huyo njia nzima, wamenitenga mimi, kijana gani mimi wa kutengwa, kijana wa aina gani wa kudharauliwa kama hivi, liyaumin karihatin wathidadi thaghra, mpaka anafika nyumbani kwake. Basi ilikuwa ndo maisha yake yule bwana, akitoka kalewa, basi nyimbo zake ndo hizo. Sasa fa idha kana yaumaidhin qad fuqida al-imamu min sauti. Sasa ilipofika kuna siku imamu akakosa sauti yake yule kijana, yani yule kijana ikawa hapiti tena, haisikii ile sauti ya yule kijana anoimbaimba. Falamma asbaha al-imamu sa'ala an-nasu, alipoamka imamu akauliza watu, aina hadha al-ghulamu alladhi yughanni, yuko wapi huyu kijana anoimbaimba hapa, yuko wapi? Watu wakamwambia, laqad akhadhahu al-assas, akhadhahu al-assas wa qad habasa, amefungwa tayari, kazuiliwa na wale askari jamii wa usiku, shampeleka gerezani huko. Akatoka imam kapanda farasi wake, anasema warakiba ila Musa ibn Isa au ila Isa ibn Musa, wakaenda mpaka kwa yule Kabiru Sujjan, katika mkuu wa magereza. Akifika alikuwa anaitwa Musa au Isa ibn Musa. Akifika anamwambia, ya Isa ibn Musa, innali la jarun fi Kufa, pale nina jirani yangu pale mie mtaani, laqad akhadhuhu assasaka fi lailati albariha fahabasuhu, walinzi wako usiku wa jana walimkamata wamemfunga. Wallahi la a'lamu minhu illa khaira, mimi hakuna ninakitambua kwa mtoto yule isipokuwa ninajua kijana yule ni kijana mzuri tu, mwema. Ona Isa ibn Musa alisema nini kumheshimu Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Akawaambia wale walinzi wake, utluqu kulla man akhadhuhu fi lailati albariha min fadli al-imam Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, kila mliyemkamata usiku wa jana mwacheni huru. Yani huyo kijana kama yupo na yeyote yule, lakini mnajua mmemkamata usiku wa jana, wacheni huru. Usiku wa jana ulipitiwa na kijana ambaye ni kijana wa Imamu Abu Hanifa, kwa hiyo waacheni huru wote vijana mliokamata jana usiku. Wakaachwa huru wote wale vijana, na yule kijana naye yumo kwenye mkumbo huyo, akatoka zake. Alafu Abu Hanifa akampelekea kipando, akamwambia irkab, panda. Yule kijana akapanda. Alafu wakati wanatembea akamuuliza Abu Hanifa, alasta ghulaman alladhi kunta tughanni fi kulli laylatin adauni adauni wa ayi fatan adau, sio wewe yule kijana uliokuwa kila siku usiku ukipita mwenyewe unaimba nyimbo zako, wamenitenga mimi, wamenitenga, kijana gani wa kutengwa, sio wewe? Hal adhanak, tumekutenga sasa? Yule kijana akasema, la ayuha alqadhi laqad ahsanta wa fa'alta shay'an ma li ajzi lak, umefanya jambo ambalo sina ujra wa kukulipa mimi, sina malipo ya kukulipa. Akamwambia udhi ila ma kunta tafal, basi rudi katika yale matendo ulikuwa unafanya. Akasema wallahi lan a'ud ila ma af'al abadan, sirudi tena katika niliyokuwa ninayafanya milele, na nitabaki katika majlisi yako. Ona zamani wanachuoni walipokuwa wakivua heshima, leo wanachuoni wanadharauliwa. Leo mwanachuoni anadharauliwa sana,